Pia kwenye eNewz ya EastAfricaTV, kama unakumbuka wiki chache zilizopita, The Mafik walikuwa wanatoa ngoma yao mpya na video yao mpya, na wakawa wanazungumza juu ya usimamizi wao mpya, wakidai kwamba watu ambao wamewafelisha walikuwa ni mameneja wa hapa kati, as in katikati ya King Solomon na wasanii palikuwa na mameneja kama wakina Chambuso, wakina Sheta na wakina Kapasta, watu kama hawa ambao ndio walikuwa washikadau hivi na The Mafik. Well, The Mafik wakasema kwamba wamewafukuza mameneja wao wote kazi, walikuwa wanawaibia waibia, pesa zilikuwa hazifiki kwenye mifuko yao. Chambuso amesemaje? Vijana wameshiba ugali, watuliwe, wawe na nidhamu, wawe na heshima.
In Bob, my Bob, in Bob.
Kwanza nikianza kuzungumza kufukuzwa kazi kitu cha kawaida, alafu wao hawajaniajiri mimi. Mimi siwezi kuajiriwa na watoto wadogo. Mimi muziki nimeanza kufanya kitambo. Wao kipindi hiko sijui wapo wanafanya nini, sijui mimi nafanya muziki. Nimefika King Empire aliniita solo mwenyewe na mpaka sasa hivi nazungumza mimi niko King Empire. Mwisho wake leo Due Santana ananipigia simu, nilikuwa niko ofisini, nikamwambia mwanangu tukutane studio. Tumekutana hapa studio kwa Alonem na nimetoka ofisini. Kwa hiyo vijana kama wameshiba ugali wao wameshiba, acha waendelee kusema, wakichoka watanyamaza, vitu vya kawaida hivi bwana. Sisi tushazoea mambo haya ya muziki. Mimi sina mapambano na wao, mimi nawapenda vijana wangu, wanaimba vizuri, wasanii wazuri. Ninachotaka kuwafundisha tu wawe na respect. Heshima ni kitu cha bure, akiuzwa akinunuliwi. Sisi tupo kwenye muziki miaka nenda miaka rudi, tuheshimiane tu. Ila muziki ni ule ule. Sina cha kuambia zaidi sababu mimi kwa kweli nawapenda katika makundi ambayo ukiyataja sasa hivi mawili matatu, The Mafik nawapa namba 1. Ndio vijana wangu sababu nilikuwa nafanya nao kazi na ngoma zao nazipenda. Mwisho wake ngoma ya juzi uliotoa naipenda na naisikiliza kwenye simu yangu ninayo. Kwa hiyo mimi ninachowasihi sababu DY namuita Mbalamwezi mwanangu kitambo tangu mkubwa na wanawe, na wasihi wawe na heshima. Kama hawajawahi kufundishwa heshima basi wajifundishe hata wenyewe wakikaa kwenye vikao vyao, sababu heshima ni kitu cha bure sana. Mheshimu kila mtu. Usimheshimu mtu sababu anakupa hela au anakupa kitu. Mheshimu hata yule anaokuelekeza tu bwana njia kati ya hapa, pia mheshimu, sababu huwezi kujua kesho nani ni nani. Kwa hiyo mimi nawaambia nawasihi vijana wangu, kuweni na heshima, mziki bado, njia na safari yenu bado kubwa sana, hamjafika pale mnapostahili. Angalau mnafanya mziki mkubwa. Kwa hiyo vijana wangu nawasihi, kuweni na heshima, msio na maneno makali kwenye media. Media maneno yanafika mbali. Kuweni na heshima vijana wangu. Ni hayo tu.
Everybody knows my name, can't you say so? Wanaringa kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba,